Duniani kuna majanga mengi yanatokea na mengine yatatokea siku za mbeleni. Hapa tunazungumzia mafuriko, tetemeko la ardhi, tsunami, hata umoto kwa mfano unaotokea huko LA Marekani. Haya yote ni majanga ambayo binadamu hawezi kuyazuia. Bahati nzuri haya majanga yote yanayotokea hayawezi kumaliza dunia na kumaliza asilimia kubwa ya viumbe vilivyopo duniani. Lakini amini nikikwambia kuwa kuna janga moja kubwa sana lenye uwezo wa kumaliza asilimia kubwa ya viumbe vyote duniani ikiwemo binadamu. Na janga kama hili mara mwisho kutokea duniani, binadamu hakuwepo duniani. Lakini lilifanikiwa kumaliza asilimia kubwa sana ya viumbe vyote duniani, asilimia kama 75. Sasa nikijaribu kuimagine kama binadamu angekuwepo kipindi hili janga linatokea, huenda tungepata video nyingi sana mtandaoni. Lakini labda wenyewe hao binadamu wangekuwa wameshakufa, kwa hiyo tusingepata mitandao ya kijamii kama YouTube au TikTok, sehemu ambapo tungeweza kuziona hizi video. Kwa hiyo hata sisi wenyewe tusingekuwepo. Sijui nani angeangalia hizi video. Lakini hili janga baada ya kutokea lilimaliza asilimia kubwa sana ya wanyama duniani, viumbe hai kama miti, hata bakteria waliokuwepo walikufa. Hili ni janga ambalo linatisha sana. Sasa japokuwa hili janga linatisha sana, kitu cha ajabu ni kwamba binadamu anaweza kulizuia hili janga lisitokee kabisa. Tofauti na majanga mengine ambayo binadamu kitu anaweza kufanya ni kuhakikisha kwa haya majanga hayaleti hasara kubwa sana kwa watu, kama kuambia watu wahame waende sehemu nyingine ili kuzuia hasara kubwa sana kwenye haya majanga ambayo yanatokea. Hili janga ambalo naliongelea hapa leo, binadamu anaweza kalizuia kabisa na likashindwa kutokea duniani. Anaweza akatumia teknolojia mbalimbali ambazo anazo sasa hivi duniani kuzuia janga kama hili lisitokee. Na hapa janga ambalo naliongelea ni hili janga ambalo linatokana na haya mawe makubwa sana ambayo yapo anga za mbali. Haya ni mawe yanaitwa asteroid, na kitisho chake kwa maisha ya binadamu na viumbe vingine hapa duniani. Wapo wanasayansi wanaoamini huu mji wa Sodoma ule ni mji ambao kwenye Biblia Mungu aliuchoma moto kutokana na uovu wa huu mji, yani watu kwenye huu mji walikuwa wanatenda matendo ya kiovu sana. Kwa hiyo ndio maana Mungu akaamua kuuteketeza huu mji wote kwa moto. Lakini wanasayansi wao wanaamini kwamba hii ilikuwa ni kazi ya asteroid. Asteroid iliyokuja na kulipuka huko juu na kuufanya huu mji wote uwe flat, yani nyumba zianguke na watu wafe kabisa. Hiki ni kinyume na maandiko ya Biblia, tutacheki story baadaye. Asteroid hii ni miamba mikubwa ambayo iko kwenye solar system yetu ikizunguka jua kama sayari zinavyozunguka jua. Sasa najua unajiuliza, hii miamba imetoka wapi haswa? Hii miamba imetokana na mabaki ya vipande vyenye madini mbalimbali vilivyohusika kutengeneza sayari miaka bilioni 4.5 iliyopita. Ya, umenisikia vizuri, miaka bilioni 4.5 iliyopita. Hiki ni kipindi ambacho hii miamba iliungana kwa pamoja na kuanza kutengeneza sayari ndogo ndogo sana. Hizi sayari zilikuwa ndogo, huwezi ukazilinganisha na zile sayari ambazo tunazo sasa hivi, sayari kama Mars, Jupiter, Venus, Mercury. Hapana, hizi sayari zilikuwa ndogo ndogo sana. Kwa hiyo ndio maana wanasayansi wakaamua kuziita hizi sayari jina la protoplanet, yani ni sayari ndogo. Bado zilikuwa hazina hadhi ya kuitwa sayari. Sasa kwa kuwa hii miamba yenye madini tofauti tofauti iliungana kwa pamoja na kutengeneza hizi protoplanet, hii inamaanisha yale madini mazito kama iron, yani chuma namaanisha nickel, pamoja na madini kama lead, haya madini yakazama ndani ya hizi sayari ndogo na kutengeneza core ya hizi sayari, yani kutengeneza kile kiini cha katikati ya hizi sayari. Lakini yale madini mepesi kama silika, haya madini yalibaki juu, na haya madini ndio yalitengeneza crust, yani ile layer ya juu kabisa kwenye hizi sayari za protoplanet. Lakini kumbuka tumesema hizi sayari zilikuwa ni sayari ndogo ndogo sana, ndio maana zinaitwa protoplanet. Kwa hiyo zilikuwa sio sayari kamili ambazo tunazo sasa hivi. Sasa kwa kuwa hizi sayari zilikuwa ndogo ndogo, hii inamaanisha zilikuwa nyingi sana kwenye solar system yetu. Zilikuwa ni sayari nyingi sana na zote zilikuwa zinataka kuzunguka jua. Kwa hiyo hii inamaanisha hizi sayari ndogo ndogo na zenyewe zikaanza kugongana. Sasa zilivyokuwa zinagongana, nyingine zilikuwa zinaungana na kutengeneza sayari kubwa ambazo tunazo sasa hivi, lakini zingine zilikuwa zinavunjika kabisa. Kwa hiyo hii inamaanisha material au madini mbalimbali ambayo yalikuwa yametengeneza hizi protoplanet baada ya kuvunjika yalianza kutapakaa kote kwenye ile eneo lote la space au kwenye solar system. Haya madini yalianza kutapakaa sababu hizi protoplanet zilianza kugongana. Kwa hiyo haya madini yalianza kuvunjika na kusambaa kote.
Haya madini ni madini kama iron, nickel, lead, lakini pia hata udongo, miamba mbalimbali ambayo inatokana baada ya volcano kulipuka. Hii yote ilianza kusambaa kote kwenye anga za mbali. Kwa hiyo hivi vipande na vyenyewe baada ya kuvunjika vikaanza kulizunguka jua, lakini kwenye process ya kuzunguka jua na vyenyewe vikaanza kugongana. Kwa hiyo inamaanisha vilizalisha vipande vingine zaidi ambavyo vyote vilikuwa vinazunguka jua. Lakini zile protoplanet ambazo hazikuvunjika, hizi zenyewe zimetengeneza sayari ambazo tunazo sasa hivi. Sayari kama Mars, Jupiter, Earth, yani hapa duniani ambapo tunaishi, zimetokana na protoplanet. Sababu hizi sayari zilisurvive baada ya kugongana na hizi protoplanet na kutengeneza sayari moja kubwa. Lakini pia kuna theory ambayo inaeleza huu mwezi ambao unazunguka dunia umetoka wapi. Hii theory inasema kwamba dunia yetu baada ya kujitengeneza, yani kutokana na hizi protoplanet kujigonga, kuna protoplanet nyingine yenye ukubwa kama wa Mars ilikuja ikaigonga dunia. Sasa ilivyoigonga dunia, pati kubwa ya dunia ikavunjika, na hii pati ilivyovunjika ndio ikaenda ikatengeneza mwezi. Hii protoplanet ambayo ilikuwa na size ya Mars iliyoigonga dunia ni protoplanet inaitwa Theia. Hii ndio iliyoigonga dunia na kutengeneza mwezi, lakini hii ni theory, haijathibitishwa bado. Kwa hiyo hapa kitu tunachoelewa ni kwamba hizi asteroid ndio zilizotengeneza sayari, na hizi sayari na zenyewe baada ya kugongana zikazalisha hii miamba mingine. Kwa hiyo asteroid zikaendelea kuwa nyingi kwenye solar system yetu. Na hizi asteroid zimetengenezwa na miamba mbalimbali, chuma, mawe, lakini pia hata udongo. Mfano mzuri ni kwamba hata hapa Tanzania kuna kimondo ambacho kilidondoka. Hiki ni kimondo cha Mbozi. Ni kimondo ambacho mimi binafsi nimeenda kukicheki na kimetengenezwa na madini ya chuma, lakini pia nickel. Lakini hiki sio kimondo, ni meteorite. Meteorite, asteroid pamoja na comet ni vitu vitatu tofauti. Japokuwa hivi vitu vyote vimetokana na process moja, hii process ambayo nimeelezea hapo mwanzoni. Yani tofauti ya hivi vitu ni composition, yani vimetengenezwaje, kiko wapi hasa kwenye solar system yetu, lakini pia size. Lakini mimi leo kwa kuwa naongea kuhusu hii miamba yenye uwezo wa kumaliza dunia nzima, hapa namaanisha naongea kuhusu asteroid na sio comet wala hizi meteorite. Hizi ni ndogo ndogo ukilinganisha na asteroid. Asteroid hii ndio tatizo kubwa ambalo tunalo hapa duniani. Na hii miamba mikubwa ya asteroid inapatikana sehemu moja inaitwa asteroid belt, yani katikati ya orbit ya Mars pamoja na Jupiter. Hapo ndipo hii miamba mikubwa inapatikana, tofauti kabisa na comet au meteorite. Japokuwa vyote vinaweza kukutana hapo pamoja, lakini sometimes comet huwa zinakuwa ziko sehemu nyingine, lakini pia hizi meteorite pamoja na asteroid zinakuwa ziko kwenye asteroid belt. Sasa kitu kinachotokea ni kwamba hii miamba ikigongana huko au sometimes inaweza ikarushwa na gravity ya Jupiter. Tunajua Jupiter ndo sayari kubwa sana kwenye solar system yetu, na hii sayari kwa kuwa ni kubwa ina gravity kubwa sana, kwa hiyo inaweza ikarusha hii miamba ikaanza kuelekea duniani au ikasogea karibu na dunia. Sasa ikisogea karibu na dunia, sababu dunia ni special, ina watu special kama sisi binadamu hapa. Kwa hiyo tunaipa jina jipya kabisa, tunaita hii miamba ni near earth object, na wanasayansi wanakuwa wanaziangalia kiukaribu sana, sababu hizi ndio tishio kubwa sana kwa maisha ya binadamu. Sasa kuna size mbalimbali ya hizi asteroid ambazo zipo karibu na dunia. Hizi ni near earth object. Na tunavyosema kwamba hizi ni near earth object, yani ni asteroid ambazo zipo karibu na dunia, hapa tunamaanisha hizi asteroid ziko mbali wa astronomical unit moja. Hii inamaanisha kwamba hizi asteroid zipo mbali wa kilomita milioni 149. Kwa hiyo ni mbali sana, lakini sisi tunaita ni karibu. Kwa mfano kuna asteroid moja hivi wanasayansi walienda kuchukua sample zake, lilikuwa liko umbali wa kilomita milioni 63. Hili ni asteroid Bennu, lakini na lenyewe linakuwa considered kama near earth object, yani ile asteroid lipo karibu na dunia na ni kitisho kwa dunia. Sasa tukizungumzia size, kuna maasteroid madogo lakini pia kuna yale makubwa. Sasa hapa kwenye near earth object kuna asteroid yenye mita 1, kuna asteroid yenye mita 20 na lipo lingine ambalo lipo karibu sana na dunia, hili lina mita 150 kwa mita 300. Kwa hiyo hili ni asteroid kubwa sana. Hili ni asteroid kwa jina la Apophis. Na mwaka 2029 wanasayansi wanaamini kwamba hili asteroid litakuja karibu sana na dunia, yani litakuwa karibu sana na dunia kuliko umbali ambapo satellite za communication za duniani zipo. Yani hizi satellite za mawasiliano za duniani ambazo zipo kwenye geosynchronous orbit zitakuwa nyuma hili asteroid. Kwa hiyo nadhani unaona jinsi gani hili asteroid litakavyokuja karibu sana na dunia. Lakini wanasayansi wanasema kwamba kuna zero chance hili asteroid litaanguka duniani. Yani wamepiga mahesabu na kuona kabisa chance ya hili asteroid kuanguka duniani ni sifuri kabisa. Lakini tunaamini kwamba kitu kidogo sana kikitokea kwenye hili asteroid, kwa mfano likagongana na satellite au hata likakutana na gravity ya mwezi, hii chance inaweza ikabadilika kabisa na ikafanya hii chance ikawa kubwa, na mwisho wa siku hili asteroid likadondoka duniani. Na tumesema kwamba hili asteroid ni kubwa, kwa hiyo madhara yake yatakuwa makubwa. Kwa hiyo kitu cha kufanya ni kuendelea kuomba kwamba haya mahesabu ya wanasayansi yako sahihi na hayana matatizo, sababu hili jua likidondoka duniani madhara yatakuwa makubwa sana. Wanasayansi wanasema tuna miaka 100 ya kukaa hapa duniani bila kushambuliwa na asteroid lenye uwezo wa kufanya maafa makubwa sana kwa binadamu. Kwa hiyo mimi hapa naamini kuna watu tayari wameshaanza kushangilia wakisema kumbe kifo kiko mbali, miaka karibia 100, hiyo ni kesi ya generation nyingine kabisa hapa duniani. Sisi hatutakuwepo. Hii ni kweli, lakini kitu ambacho natakiwa kujua ni kwamba wanasayansi hawapo vizuri sana kwenye swala zima la kutafuta hii miamba na kujua iko wapi. Kwa hiyo ni kusema kwamba hawana uhakika kama kuna miamba inakuja duniani au haiji duniani, hasa hii miamba ambayo ipo karibu na dunia. Hebu cheki style ambayo wanatumia kutafuta hii miamba na kujua iko wapi ni kwa kutumia telescope ambazo zipo hapa duniani. Telescope ni kama kamera fulani hivi yenye uwezo wa kuona mbali, kwa hiyo wanatumia hizi kamera kuangalia hii miamba iko wapi. Hizi kamera huwa zinafanya kazi nyingine. Kwa mfano watu ambao wanajifunza kuhusu sayari au wanaojifunza kuhusu galaxy na vitu mbalimbali ambavyo vipo huko anga za mbali, huwa wanatumia hizi telescope kuangalia na kujifunza kuhusu hivi vitu. Lakini kazi nyingine hizi telescope ni kuangalia hii miamba iko wapi na kuifuatilia na kujua inaelekea wapi. Lakini tatizo ni kwamba hii miamba sio mikubwa, yani hii miamba ni midogo. Ina ukubwa wa kama mita 20 hivi tushasema mwanzoni. Kwa hiyo inamaanisha hii miamba ni midogo. Sasa just imagine ipo umbali wa kilomita milioni 149. Yani kitu kidogo chenye urefu wa mita 20 kiko umbali wa kilomita milioni 149. Sasa utakionaje hiki kitu? Hauwezi ukasema utakipiga picha direct na kukiona kiko wapi, hapana. Style ambayo wanasayansi wanatumia kwa kutumia hizi telescope ni kupiga picha nyingi sana kwenye sehemu moja, alafu kuangalia kwenye hizi picha ni kitu gani kina move faster, yani ni kitu gani kina spidi kubwa sana kwenye hizi picha. Sababu asteroid hii ni miamba midogo ukilinganisha na sayari kwenye solar system yetu. Kwa hiyo hii inamaanisha hii miamba itakuwa ina move faster au inazunguka juu haraka sana. Kwa hiyo ukipiga picha mbalimbali na ukicompare hizi picha utajua kabisa ni kitu gani kina move kwenye hizi flame. Kwa hiyo moja kwa moja utaki-identify au utakitambua kama ni asteroid. Hii ndio style ambayo wanasayansi wanatumia kudetect hii miamba na kujua iko wapi. Lakini hii style ni ngumu. Kwanza utahitaji upige picha nyingi, yani picha za kutosha na uweze kuzianalyze ndio ujue kwamba kuna kitu kina move. Yani kina move kwa spidi kubwa sana kwenye hizi frame zote za hizi picha. Lakini pia kitu kingine ambacho kinafanya hii kazi iwe ngumu sana ni kwamba hizi asteroid ni nyeusi. Yani hii miamba ina rangi nyeusi. Kwa hiyo uwezo wake wa kuaksi mwanga ni mdogo. Yani hizi asteroid zina aksi mwanga asilimia 15 tu ya mwanga wote ambao unakuja kuligonga. Kwa hiyo huu ni mwanga mdogo sana ambao unatakiwa kukusanya na hizi telescope ndio uweze kupata hizi picha. Kwa sometimes unaweza ukapiga picha na usione kitu kabisa, yani ukaona giza, sababu hizi asteroid uwezo wake wa kureflect au kuakisi mwanga ni mdogo. Kwa hiyo hizi zote ni sababu ambazo zinafanya binadamu wasiwe vizuri sana kwenye swala zima la kudetect na kujua hii miamba ipo wapi. Mfano mzuri wa binadamu kutokuwa vizuri kuona na kutambua haraka hii miamba iko wapi na inaelekea wapi au hata kama inakuja duniani ni kitu kilichotokea mwaka 2013. Asteroid kwa jina la Chelyabinsk likiwa na ukubwa wa mita 20 kwa 28 liliingia kwenye anga la duniani sehemu moja huko Urusi. Na hili asteroid lilipokuwa angani lililipuka umbali wa kilomita 30 kutokea chini, na huu mlipuko ulikuwa ni mkubwa mara 30 zaidi ya ule mlipuko wa bomu la nyuklia lililolipuka Hiroshima, Japan. Just imagine mlipuko mara 30 zaidi ya ule mlipuko wa nyuklia. Hii ni hatari. Lakini bahati nzuri ni kwamba huu mlipuko ulitokea juu sana. Umbali wa kilomita 30 ni umbali ambapo hata ndege za abiria haziwezi zikafika. Lakini sasa chini watu waliokuwa wanaangalia mlipuko kwenye madirisha yao, yani watu walikuwa wanachungulia mlipuko kuangalia nini hasa kinatokea huko juu. Kwa hiyo walikuwa wanaangalia mlipuko kwenye madirisha yao ya vioo, wengine walikuwa wako kwenye gari, na baada ya sekunde 90 huu mlipuko kutokea, shockwave kubwa huu mlipuko ikasambaa. Na hii shockwave ilivyotokea, kama tunavyojua shockwave ni pressure ambayo haionekani ambayo inatokana na mlipuko kutokea. Sasa hii shockwave baada ya kusambaa ilihakikisha kuwa imevunja madirisha ya nyumba nyingi sana na madirisha ya gari.
Yaani kitu chochote kile ambacho kilikuwa kimetengenezwa na material ya kioo kilishindwa kuhimili shockwave, kwa kiliburst, yani kililipuka kabisa. Na kwa kuwa sasa watu walikuwa wanachungulia mlipuko kwenye vioo vyao, hii inamaanisha kwamba hivi vioo viliruka kwenye sura zao. Sasa just imagine hata kama mlipuko ulitokea huko juu umbali wa kilomita 30, lakini ulisababisha majeruhi zaidi ya 15,000. Yaani watu wengi sana walienda hospitali kwa ajili ya kutoa vioo kwenye sura zao, sababu hivi vioo baada ya kulipuka viliwachoma kwenye sehemu mbalimbali kwenye paji la uso. Kwa hiyo ndio maana walienda hospitali kuvitoa. Just imagine majeruhi zaidi ya 15,000, hao ni wengi sana. Sasa mimi si imagine kama hili asteroid lingesogea karibu hata umbali wa kilomita 15 kutokea chini, madhara yake yangekuwa makubwa sana. Huenda kusingekuwa kuna majeruhi 15,000, kungekuwa kuna vifo 15,000. Sasa kitu pekee kilichowasaidia hawa watu wa Urusi ni kwamba hili asteroid liliingia kwenye anga la duniani kwenye engo ndogo sana. Yaani pale kwenye wakati wa re-entry hili asteroid liliingia kwenye anga la duniani kwenye engo yenye degree 20. Hii inamaanisha hili asteroid lilikutana na anga zito sana wakati ilikuwa linajaribu kuingia kwenye anga la duniani. Yaani ukiingia kwenye anga la duniani huku ukiwa na spidi kubwa sana na umeingia kwenye engo ndogo, hii inamaanisha utakutana na kama ukuta kwenye anga la duniani. Kwa hiyo hili asteroid lilipogonga hili anga la duniani ambalo limekuwa gumu kama ukuta, hii inamaanisha kwamba hili asteroid lilisambaratika na kulipuka kabisa. Lakini kwa mfano hili asteroid lingeingia duniani kwenye engo kubwa, labda tuseme engo ya degree 40, hii inamaanisha kwamba hili asteroid lingeweza kufika chini na lingeweza kufanya madhara makubwa sana. Na ndio maana utaviona vyombo vya anga za mbali vikiwa vinatoka anga za mbali huwa vinaingia duniani kwenye engo ya 45. Haviwezi vikaingia duniani labda tuseme kwenye engo ya 20. Hii inamaanisha hivi vyombo na vyenyewe vitalipuka, yani joto litakuwa kubwa sana na litavizidia hivi vyombo na mwisho wa siku vitalipuka. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba hii ilikuwa ni bahati kubwa sana kwa watu wa Urusi, sababu hili jiwe halikuweza kuingia kwenye engo kubwa. Lingeingia kwenye engo kubwa lingefika chini na madhara yake yangekuwa makubwa sana, na huenda hata lingeacha crater, yani lile shimo kubwa ambao huwa linatokea baada ya hivi vimondo kuanguka chini. Na huenda kwenye mwaka huu 2013 ungekuwa mwisho wa dunia, sababu Russia ingejua moja kwa moja imeanza kushambuliwa na mabomu ya nyuklia. Kwa hiyo na yenyewe ingeanza kujibu na mabomu yake ya nyuklia, na huo labda ndio ungekuwa mwisho wa dunia. Lakini hizi asteroid ni tatizo kubwa sana kwa maisha ya binadamu. Sasa sio Russia tu ndo hawakuweza kuliona hili asteroid wakati ilikuwa linakuja duniani, hata NASA na wenyewe hawakuweza kuliona hili asteroid kipindi ilikuwa linakuja na kuingia kwenye anga la Urusi. Yaani hawakujua hili asteroid kama litakuja duniani na linaweza likashambulia dunia. Swali ni kwa nini wanasayansi hawakuweza kuliona hili asteroid wakati lilikuwa linakuja? Na huenda hata wangeliona mapema, wangetoa taarifa kwa watu wa mji, labda wasiangalie dirishani au wafanye kitu chochote kile, labda waondoke kwenye mji, ili asteroid la kuja linaweza likafanya madhara makubwa sana kwao. Kwa nini hiki kitu hakikutokea? Sasa wanasayansi hawakuweza kuona hili asteroid sababu lilikuwa linatokea upande wa jua. Hii inamaanisha hili asteroid lilikuwa limeblock mwanga wa jua, na kama tunavyojua asteroid ni jeusi, lakini pia space ni giza. Hii inamaanisha wanasayansi hawakuweza kuliona hili asteroid likiwa linakuja. Yaani kitu ambacho hili asteroid lilifanya lilikuwa liko backlit. Yaani hatuwezi kuona asteroid ambayo liko katikati ya dunia na jua, lakini tunaweza kuona asteroid ambayo yako mbele na dunia. Hii inamaanisha haya ma-asteroid yanaweza kuakisi mwanga. Tumesema ile asilimia 15 ni mwanga mdogo, lakini huu tunaweza kuona kwenye telescope zetu. Lakini hili asteroid likiwa katikati ya jua na dunia, hii inamaanisha itakuwa ni ngumu sana kuweza kuliona. Na hiki ndio kitu ambacho hili asteroid ya Chelyabinsk lilifanya, yani lilitokea kwenye upande wa jua. Kwa hiyo wanasayansi wanavyosema kwamba wanaweza kutrack hizi near earth object, hapa wanasema kwamba wanaweza kuona hizi asteroid ambazo zipo mbele ya dunia, asilimia 80 ya hizi asteroid zote wanaweza kuzitrack, lakini zile ambazo zipo nyuma ya dunia, yani zipo katikati ya jua na dunia, hawawezi kuziona kabisa. Na hatujui hizi asteroid huko nyuma ya dunia zipo ngapi na zina ukubwa gani. Kwa hiyo hii ni hatari kubwa sana kwa binadamu. Hii ni opposition effect na matokeo yake ni haya yaliyoonekana Russia. Sasa ukiangalia kwenye historia, Russia ndio imekuwa ni nchi ambayo ikishambuliwa sana na hizi asteroid. Sasa haijulikani ni kwa nini Russia imekuwa ikishambuliwa sana na hizi asteroid, lakini mimi naamini ni kutokana na ukubwa wa nchi yenyewe. Russia ni nchi ambayo ina ardhi kubwa sana kuliko nchi yoyote ile duniani, yani Russia ni kubwa.
Kwa hiyo kwenye probability kuna chance kubwa asteroid likija litaanguka Russia na sio kuanguka nchi nyingine kama Tanzania au Kenya, sababu hizi ni nchi ndogo kuliko Russia. Sasa mwaka 1903 asteroid kwa jina la Tunguska lililipuka juu kwenye sehemu moja huko Urusi, ambapo hii sehemu ilikuwa haina wakazi, yani watu hawakuwepo. Hii sehemu ilikuwa ni msitu. Sasa matokeo yake ni kwamba miti karibia milioni 1 ililala, yani hii miti ilikatika baada ya mlipuko kutokea huko juu. Sasa just imagine miti milioni 1. Huu mlipuko inamaanisha kwamba ulikuwa ni mara 1000 zaidi ya ule mlipuko wa atomic bomb uliotokea Hiroshima. Yani ni mlipuko mkubwa sana. Sasa najua ukisikia historia hii miamba mikubwa iliyokuja na kulipuka Urusi unashangaa sana. Lakini haya yote ni cha mtoto ukilinganisha na hili asteroid iliyokuja na kuipiga dunia muda ambao binadamu hawakuwepo duniani, lakini wanyama wengine walikuwepo duniani. Na tukisema wanyama tunazungumzia wanyama kama dinosaurs, lakini pia kulikuwa kuna viumbe mbalimbali, kulikuwa kuna miti kwa hiki kipindi cha zamani sana. Sasa najua unajiuliza kama binadamu hawakuwepo duniani, binadamu walijuaje kwamba kuna asteroid ilikuja na kuanguka duniani na kufanya maafa makubwa sana kwenye kipindi cha dinosaurs? Evidence ya kwanza ni uwepo wa shimo lenye upana wa kilomita karibia 180. Na hili shimo lipo sehemu fulani inaitwa Yucatan Peninsula, ni huko Mexico au niseme Mexico. Evidence ya pili ambayo ndo kama msumari wa mwisho kwenye jeneza ni kwamba wanasayansi walikuta madini yanaitwa iridium. Hii ni aina ya chuma ambayo mara nyingi huwa inakutwa kwenye hizi asteroid. Haya madini hauwezi ukasema kwamba utachimba chini utayakuta, hapana. Mara nyingi haya madini huwa yanapatikana kwenye hizi asteroid au kwenye comet au hata sometimes kwenye hizi meteorite. Na kuna evidence nyingine nyingi sana ambazo zinathibitisha kwamba asteroid lilikuja kwenye hii miaka ya dinosaurs na kumaliza hizi dinosaurs. Hili lilikuwa ni asteroid lenye size ya mlima Everest. Yani hapa tunamaanisha kwamba hili asteroid lilikuwa na ukubwa wa kilomita 15. Lakini pia hili asteroid lilikuwa na uzito wa tani trilioni 1. Just imagine uzito wa tani trilioni 1. Sasa hebu niambie matokeo yake yatakuwa nini? Sasa kwa huu ukubwa wa hili asteroid, hii inamaanisha hata kama hili asteroid lingeingia kwenye engo ndogo duniani, lingeweza kupenya na kufika chini. Lakini kwa bahati mbaya zaidi ni kwamba hili asteroid liliingia duniani kwenye engo ya digrii 30. Hii inamaanisha hili asteroid halikuweza kuungua sana, kwa hiyo uzito wake wote pamoja na spidi yake iliyoongezeka baada ya kuvutwa na gravity ya duniani, kiasi cha spidi yake kiliongezeka. Spidi yake iliongezeka mara nyingi zaidi kiasi cha kuvuka hili bahari la Pacific kwa ndani ya dakika 4 tu. Na mwisho hili asteroid likaanguka ufukweni kwenye hii bahari ya Pacific na kutoa mlipuko wenye force zaidi ya trilioni 100 za TNT. Yani hapa tunazungumzia mlipuko ni mara bilioni 1 zaidi ya ule mlipuko wa nyuklia uliotokea Hiroshima na Nagasaki. Huu mlipuko ulikuwa ni mkubwa sana. Huu mlipuko hatuwezi kabisa tukaushindanisha na milipuko ya nyuklia ambayo inatokea duniani. Na hapo ndipo ulikuwa mwisho wa utawala wa dinosaurs au hii mijusi mikubwa ambayo ilikuwa inatawala duniani miaka milioni iliyopita. Lakini pia sio dinosaurs tu ndio kuweza kusurvive huu mlipuko. Hapana, viumbe vingi viliweza kufa, miti iliweza kufa, samaki majini karibia 75% ya samaki, yani vile viumbe vyote vya majini vilikufa. Kitu cha kwanza kikubwa kilichofanya viumbe vingi sana viweze kufa ni ile shockwave ya huu mlipuko. Hii shockwave ilisambaa kote duniani na kufanya miti ikatike, lakini pia kuanzisha moto kwenye eneo kubwa sana la msituni. Lakini pia kitu kibaya zaidi ni lile vumbi ambalo lilitimuka na kwenda juu. Hili vumbi lilisambaa kote duniani na kufanya mwanga wa jua usifike chini. Sasa mimea bila mwanga wa jua, hii inamaanisha hii mimea haiwezi ikatengeneza chakula chake, sababu hii mimea ni ya kijani, inategemea mwanga wa jua ili iweze kufanya photosynthesis. Mmea bila chakula inamaanisha hiki ni kifo. Kwa hiyo mimea mingi ilikufa, lakini pia wanyama wanaokula mimea na wenyewe walikufa sababu hakuna chakula. Lakini pia na wale wanyama ambao walikuwa wanakula mimea, ambao hao wanyama na wenyewe wanaliwa na wanyama kama simba, japokuwa simba hawakuwepo hiki kipindi cha zamani, lakini wale wanyama ambao walikuwa wanakula wanyama wengine na wenyewe walikufa sababu chakula hakipo. Kwa hiyo hiki kilikuwa ni kipindi ambacho maisha mengi duniani yalitoweka, ndio maana kinaitwa ni kipindi cha KPG Mass Extinction Event, kipindi ambacho asilimia kubwa sana ya maisha duniani ilipotea. Na yote haya yalisababishwa na hili asteroid kubwa ambayo lilipiga dunia. Stori nyingine ya asteroid niliyokuwa nataka kuiongelea leo inatokana na pepa moja ya kisayansi iliyochapishwa mtandaoni. Sikumbuki ilikuwa ni mwaka gani, lakini kwenye hii pepa wanasayansi wanadai kuwa kuna mji unaitwa Tal Alham Huu ni mji ambao upo karibu na Dead Sea. Sasa wanasayansi wanadai kwamba huu mji wote uliharibiwa vibaya sana na asteroid miaka 33,000 iliyopita, 35,000 iliyopita. Wanasayansi wanadai kwamba hili asteroid liliingia kwenye anga la duniani kwenye engo ya digrii 35 likiwa umbali wa kilomita 18. Hili asteroid likalipuka na kutoa mlipuko wa megaton 15 za TNT. Sasa just imagine huu mlipuko ulivyo mkubwa hivi, mlipuko wa megaton 15 ukilipuka juu kwenye mji wa kizamani. Hii inamaanisha nyumba za kwenye huu mji zilikuwa ni nyumba za matope, yani zimejengewa matope, alafu juu kuna mlipuko wa megaton 15. Madhara yake yatakuwa makubwa sana. Na kwenye hii pepa hawa wanasayansi wanadai kwamba huu mji ambao haya majanga yalitokea ni mji ambao umeandikwa kwenye Biblia. Ni mji ambao kwenye Biblia Mungu aliuteketeza na moto. Na huu sio mji mwingine bali ni mji wa Sodoma. Okay, kabla hujaanza kucomment kwamba huu ni uongo, kumbuka haya sio mawazo yangu mimi, haya ni mawazo ya wanasayansi fulani, na sio wanasayansi wote wanakubaliana na hii story, hapana. Hebu sasa tuongee kuhusu evidence ambao wanasayansi waliweka kwenye hii paper, na niseme tu kuna evidence nyingi sana. Sitapata muda wa kucheki hizi evidence zote ambao wameziweka kwenye hii paper, unaweza ukaenda kucheki mwenyewe. Mimi nitaongelea hizi evidence kubwa ambao wameweka kwenye hii paper. Evidence ya kwanza ambao wameweka ni jinsi gani hizi nyumba zilivyoanguka. Yaani hizi nyumba kwenye huu mji zilianguka na kuwafunika watu wakiwa ndani. Kwa hiyo watu walizikwa na nyumba zao wenyewe. Kwa hiyo wanasayansi wanasema kwamba moto hauwezi ukafanya hiki kitu. Kitu ambacho kinaweza kafanya hiki kitu kitokee ni mlipuko ambao umetokea juu. Yaani ile shockwave ya mlipuko ndio inaweza ikafanya hizi nyumba zianguke na kuwafunika watu wakiwa ndani. Lakini pia evidence nyingine kubwa waliotoa kusupport theory yao ni kwamba uwepo wa diamond ndogo ndogo kwenye hili eneo. Yaani hizi ni diamond ndogo ndogo sana, ndio maana zinaitwa diamondoid. Yaani diamondoid. Hizi ni diamond ambazo zinaweza zikatokea kwenye sehemu ambapo kuna pressure kubwa sana, lakini pia kuna mkandamizo mkubwa. Mkandamizo ambao unaweza ukatokea baada ya asteroid kulipuka juu, au hata vimondo vikiwa vinalipuka. Kuna evidence kubwa ambayo inaonyesha kwamba hivi vimondo vikiwa vinalipuka, diamond ndogo ndogo huwa zinatokea. Sababu hizi asteroid huwa zinakuwa na carbon ndani yake, kwa hiyo huu mlipuko ukitokea inamaanisha kwamba ni rahisi kutengeneza hizi diamond ndogo ndogo. Na hizi ndizo hawa wanasayansi waliona na kuthibitisha kwamba hapa kuna mlipuko ulitokea. Lakini wapo wanasayansi wengi ambao hawajaridhika na hizi evidence ambao wanasayansi walitoa. Sasa sijui wewe unaamini nini? Je, unaamini ni mlipuko mkubwa ambao ulitokea baada ya hili asteroid kuingia na kulipuka umbali wa kilomita 18 kutokea chini kwenye huu mji wa Sodoma, au unadhani ni moto wa Mungu ndio ulioteketeza hiki kizazi chote? Hebu niambie kwenye comment. Okay, mimi naomba niishie hapo sababu hii video itakuwa ndefu sana na itanitesa sana kwenye upande mzima wa kuedit. Sina msaada wowote ule, na edit mwenyewe na rekodi mwenyewe, kwa hiyo haya ni mateso. Hivi karibuni nitakuja na part 2 ya kuelezea jinsi gani binadamu anaweza kuzuia haya mashambulizi ya asteroid. Amini nikikwambia kuwa kuna teknolojia ambayo binadamu anayo yenye uwezo wa kuzuia haya mashambulizi ya asteroid. Hii itakuwa ni kwenye video nyingine ambayo hii nadhani itakuwa ni part 2. Kwa hiyo usiache kusubscribe kwenye channel yetu ya Maxtech ili uweze kuipata hii video haraka sana. Jina langu ni Jmax the 8G. Bye bye.